Swala zima la maradhi yasiyoambukiza, kumekuwa na ongezeko kubwa la maradhi yasiyoambukiza duniani kote na hapa Zanzibar. Kwa mujibu wa tafiti zetu tulizofanya 2011, Zanzibar inaonekana swala zima la sindikizo la damu liko katika asilimia 33, yani kila watu 100 watu watatu wana sindikizo la damu. Sukari ni asilimia karibu 4, yani katika kutumia watu 4. Lakini kwa data ambazo zinaonekana kwanza 2016, 17, 18 kumekuwa na ongezeko la wagonjwa wanaolazwa katika maradhi yale makumi yanaongoza kwa kulazwa, basi sindikizo la damu iko namba 1, halafu na ugonjwa wa kisukari uko kama namba 5 katika maradhi kumi bora, na kila mwaka inaonekana inashika kasi.
Napenda kutoa ushuhuda kwamba haya maradhi yasiyoambukiza Zanzibar yapo. Zaidi mimi nitatoa ushuhuda kuhusu maradhi ya kisukari ambayo hivi sasa mimi naishi nayo kwa muda wa miaka 25. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado naishi na kihivi kwamba mzima. Sasa nini nafanya? Kwanza nafuata maelekezo yote ninayopewa na daktari, mfano kwamba vyakula vya mafuta kupunguza, alhamdulillah mimi napunguza. Kwamba unaambiwa chumvi upunguze, alhamdulillah mimi napunguza. Na vile vile kwamba nikiwa huenda kwa madaktari siku zangu nazipata haipiti hata kidogo, na dawa nakula kama nilivyopangiwa.
Na katika maradhi ambayo yanapelekea vifo vingi, basi maradhi yanaongoza, kwa mfano sindikizo la damu, hasa athari yake inaitwa cardiovascular accident au kiharusi, kwa miaka 4 mfululizo, hili linachukua nafasi ya mwanzo kutokana na vifo vingi, na hii ni athari inayotokana na sukari au sindikizo la damu. Na vile vile katika maradhi ya kumi ambayo tumesema yanaua sana, basi kisukari utakuta kipo. Na athari zinazotokana na maradhi haya, kwa mfano kushindwa kwa moyo kufanya kazi, wanaita congestive cardiac failure, kushindwa kwa figo kufanya kazi, yamo katika maradhi 10 ambayo yanaathiri sana wagonjwa wa sindikizo la hapa Zanzibar.
Sasa nasema kwa wale ambao wananchi bado hajapata maradhi haya, ni vyema kwamba kujitahidi sana katika milo yao. Unajua imetokea tatizo sasa kwamba kila mtu anataka kula mafuta, chips, nini hizo masukari kwa wingi. Naomba hiyo tupunguze, sio tu kwa wazee, lakini mpaka kwa watoto wetu. Si uzuri kwamba wewe mtoto unampa makabai sawa, unampa mabiskuti, wewe mpe vyakula hivi vya asilia hivi.
Wito wetu kwa jamii ni kuweza kujitokeza katika hospitali angalau kila baada ya miezi 6 mara moja kuangalia afya yako, upime uzito, urefu, uwiano baina ya uzito na urefu, upime sukari, upime pressure, uangalie macho, ili wanasema kinga ni bora kuliko tiba.